Ikiwa leo ni Desemba 6, tuko na wakili upande wa utetezi ambaye yeye anawasimamia washtakiwa wawili, Watson Maumange lakini pia na John Odemba. Fidelon Bwemelo, wakili msomi, wewe ndiye uliyeibua hoja ya kuitaka mahakama imkamate shahidi Mroso kwa sababu tu alieleza mara kadhaa mahakamani kwamba alitoa rushwa. Msingi wa hoja yako ambayo uliraise mahakamani ilikuwa ni nini?
Msingi wa hoja yangu ilikuwa ni kutokana na kifungu cha sheria, kifungu namba 17 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho kinampa mamlaka mheshimiwa hakimu, waheshimiwa mahakimu kumkamata mtu yoyote pale wanapoona kwamba yule mtu ametenda kosa kwa wakati wowote. Kwa hiyo malengo yangu ilikuwa ni kumkamata shahidi namba 10 ambapo kwa wakati tofauti tofauti akiwa anahojiwa na mawakili wa serikali pamoja na mimi mwenyewe aliweza kukiri kwamba alitoa rushwa kwa baadhi ya watuhumiwa. Sasa kitendo cha kukiri kwamba ametoa rushwa ndipo nilipoona kwamba ni muhimu kuiomba mahakama imkamate mtu huyo kwa sababu na yeye amefanya kosa. Na lengo langu pia lilikuwa ni kuionyesha jamii kwamba mahakama basi inatenda haki kwa sehemu zote, kwamba kama kuna mtu aliyetoa rushwa na mtu ambaye amepokea rushwa basi wote watuhumiwe. Kwa hiyo ndilo lilikuwa lengo langu la msingi kuhusiana na application yangu niliyoifanya.
Leo mahakama imetoa maamuzi juu ya ombi lako hilo la kisheria. Umeridhika na maamuzi hayo?
Kifungu namba 17 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinaeleza wazi, kinaipa nguvu mahakama kufanya discretion power. Maamuzi yenyewe yanatokana na mahakama. Kwa hiyo mahakama ilichokiona ni kwamba shahidi analindwa na baadhi ya vifungu vya sheria, kwamba asishtakiwe kwa kile anachokisema. Kwa mfano ametaja sheria ya makosa ya jinai, lakini kataja sheria ya ushahidi kwamba analindwa na baadhi ya vifungu kwamba asishtakiwe pale anachokisema akiwa mbele ya kiapo mahakamani. Kwa hiyo kile mahakama ilichokiamua sisi tunakiona ni sawa, kwa sababu mahakama kifungu namba 17 nilichokitumia kimeipa mahakama mamlaka ya kuamua kufanya itakachokiona kinafaa, na mahakama ilichokifanya ndicho ilichokiona kinafaa. Kwa hiyo tumeridhika na maamuzi yaliyotolewa na tuko tayari kuendelea na shauri hili.
Mmejipangaje katika kuendelea na shauri hili? Maana mmekuwa hoja nyingi mnazoibua, ukiacha moja katika nyingi mmekuwa zikitupiliwa mbali.
Mahakama ndiyo inayotoa maamuzi. Sisi upande wa defense, lakini upande wa waendesha mashtaka sisi ni wadau kwenye kesi. Kwa hiyo tunakisikiliza mahakama inachokisema, na pale mmoja hapo ambapo hajalizika na kilichotolewa, kuna sheria imeweka wazi njia ya kufanya kama hujalizika, lakini moja kwa moja tunaifuata kile ambacho mahakama imeamua, na tutaendelea na kusikilizwaji wa kesi hii kwa kile kinachoendelea, na tunaona mahakama inafanya wajibu wake, wanatekeleza wajibu unaotakiwa kufanya. Kwa hiyo tutaendelea kusikiliza kesi mpaka mwisho mashahidi wote watakapokamilika.
Nikushukuru sana wakili msomi Fidelon Bwemelo.
Ndio, asante sana.
Huyo ni Fidelon Bwemelo, yeye ni wakili miongoni mwa wakili wa utetezi ambaye anamsimamia mshtakiwa nambari 3 na nambari 4 ambaye ni Watson Mahumange akiwa ni mshtakiwa nambari 3, huku mshtakiwa nambari 4 akiwa ni John Odemba ambaye yeye ndiye aliyeibua hoja ya kutaka shahidi Francis Mroso akamatwe kwa sababu mahakamani hapa alieleza mara kadhaa kwamba alitoa rushwa kwa namna yoyote, iwe kwa kulazimisha, iwe kwa katika mazingira ambayo alieleza mahakamani, lakini yeye akaeleza kwamba kupitia kifungu cha sheria cha mwenendo wa makosa ya jinai namba 17 kinampa mamlaka hakimu ya kuamua akamatwe ama la, na akaomba hakimu atumie uhuru huo ambao sheria hiyo inampa mahakama kufanya maamuzi. Na leo mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha imefanya maamuzi kupitia kifungu hicho cha sheria kusema bado haikidhi kumkamata huyo shahidi Francis Mroso, lakini pia kupitia kifungu kingine cha sheria kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU kifungu namba 52 kipengele cha kwanza pia kimeeleza kwamba shahidi anapotoa ushahidi wake mahakamani huku akiwa chini ya kiapo, yale yanayozungumza hayawezi kumfanya yeye akashtakiwa ama kukamatwa. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba _Babas. Kwa heri.